Jambo familia ya APS. Kwa siku ya leo tunapenda kuongelea ngisi ya kuangalia mahudhurio kupitia njia ya ParentVue. Ndiyo, kila mara shuleni gisi ile tunaweza kuangalia mtumikio ya watoto wetu, namna ile watoto wanaendelea na shule yao. Hapa tutatumikia tena njia ya ParentVue, na kwa ukumbusho tunaukumbusha kila mara ya kwamba ukuye na username yako, ukuye na password yako juu ya ParentVue. Ndiyo, kama unaenda kwa aps.edu utaona unaponda pale, kisha yake utaona inafunguka ParentVue. Kama inafunguka ParentVue, unaingiza username yako kisha unaingiza na password. Ndiyo, kwa siku ya leo napenda zaidi tuzungumzie gisi ya kuangalia mahudhurio kupitia njia ya ParentVue, namna ile watoto wetu wanaendelea na masomo yao, naona ile watoto wetu wanaendelea na kusoma. Hapa tatumikisha username yangu, kisha yake naingisha password, naponda hapa pa login. Kisha kuponda hapa pa login, unaona inafunguka. Kisha kufunguka, ili tunaendelea na kufasilia wengi wa watoto konayo, kuko wa elementary school, kuko wa middle school, kuko na wa high school. Inafatana na wengi wa watoto wale uko nayo shuleni. Kwa mfano kama naponda pale, nitaona jina ya watoto yangu wote wale weko shuleni. Hapa ni mfano ile tuko naleta na tunatumikisha hii. Kwa mfano hapa napenda kuangalia mahudhurio ya mtoto wangu wa middle school. Mahudhurio, kama unapenda kuangalia mahudhurio, utakonga hapa wanaandika attendance. Kama unaponda hapa, tunasubiri kidogo ifunguke. Unaponda pale wanaonyesha attendance, naponda pale, nasubiri kidogo ifunguke. Ndio, kwa huu mwaka zaidi wazazi mnapasha kujua seme kuko maneno ya corona, na maneno ya corona inaturudisha nyuma kabisa, na saa zingine hawezi kupata habari vile banaanza kutumia njia ya foni au robo kupitia ile njia na kupata wazazi jua kujua seme mtoto alikuwa shuleni au ashikukuye shuleni. Hapa zaidi inapitia njia ya ParentVue, na kama unapata hiyo habari kupitia ParentVue, unaona message banatuma, banaweza kutuma ku phone yako, banaweza kutuma ku email yako, na kama unapata ile message vile ya kupitia phone yako au kupitia email yako, ile maneno inasema juu ya mahudhurio au attendance, utaona wanakujulisha kwamba siku ya leo mwanafunzi au mtoto asikukuye ku masomo au arilofa, au saa zingine itakujulisha ya kwamba ku period fulani mtoto asikukuye mudarasa yake. Ndio ni ile zaidi inatusaidia ya kujua seme tunaweza kufanya namna gani, tunaweza kama tunapata ile habari iko mzuri kuwasiliana na shule ya mtoto yako juu ya kupata habari zaidi ya kujua namna gani ile mtoto alisoma na jua nini mtoto alilofa. Na saa zingine unaweza kuona kwa hii masiku banaweza kupigia kama mtoto yuko mgonjwa, wanasema kama yuko shuleni, wanasema mzazi akuye achukue mtoto. Ndio hapa tunaona kalenda yetu ya mwezi ya tatu, tunaona kalenda ya mwezi ya nne, hapa kalenda ya mwezi ya tano. Ndio tunapenda kuongelea kwanza kwanza hapa unaona hapa wanatutilia hapa peko ngengele iko hapa, wanasema report absence. Ni namna ile unawezi kujulisha kushule ya mtoto yako. Cha kwanza kwanza, Kama mimi naponda pale, ndio unaona inafunguka. Hii namna inafunguka inanionyesha tarehe. Kwa mfano mtoto yuko mgonjwa, kwa mfano mtoto iko na appointment ya kwenda kwa mganga, unafanya nini hapa? Ni siku ile inaanza. Kwa mfano kama mtoto asisikie mzuri kwa ile masiku atalofa kwa masomo, unapenda kujulisha masomo ya mtoto yako. Hapa ni tarehe ya kwanza, hapa ni tarehe ya mwisho. Ni kusema kama ni masiku mbili, masiku tatu, unaandika hapa, unaanza ile tarehe pale mtoto anaanza magonjwa. Hapa tarehe mtoto anafanya nini, anamaliza magonjwa, ni kuonesha kwamba ni ile tarehe atafanya nini, atarudia shuleni. Hapa kama mimi naponda hivi, na unaona tarehe pale, unaangalia tarehe kani ile unaweza kuchukua pale, kama una zaidi zaidi, kama unaponda hapa utaona itakuonesha kalenda pale, na kuonesha kalenda, unaangalia kama hapa ni mwezi ya 4, ndio unaangalia, oh, leo tuko tarehe 27, unaandika pale 27. Kama unaandika 20 na kama tunaleta pale mfano 27, kisha hapa naleta tena mfano ya kusema mtoto atalofa kwa masomo masiku tatu, na natia ile tarehe. Ni kusema hii inanionyesha ya kusema mtoto kuanzia tarehe 27 kufikisha tarehe 29 mtoto asitakuwa shuleni. Juu ya nini mtoto asitakuwa shuleni? Hapa kama unaponda pale inatuonyesha sema ni appointment. Kama unaponda hapa itatuonyesha sema kulikuwa maneno ya mfano, kwa mfano wanamtembelea hapa. Kwa mfano inaweza kuya muko na maneno fulani familiani, ile itasidisha mtoto kufika kwa shuleni, inaweza kuwa kilio, ndio unaponda pale. Kwa mfano hapa unaona na mimi naponda hapa, ndio inatuonyesha pale ni juu ya maneno ile inafikiria familia, ndio pale mtoto asifanye nini, asitakuya shuleni muhimu siku. Sasa hapa kama ilikuwa ni kwa mganga, kama kuko noti ya kwa mganga, kama unaponda pale utapata ya kwamba kuko unaandika hapa. Hapa itakusaidia juu ya kuandika kama kuko noti ya kwa mganga au kama kuko karatasi ya kwa mganga, au unaweza kuongeza hiyo pale, kama unaongeza pale na kisha unaponda hapa pa save, kunaisha unafanya nini? Una save, unachunga hiyo iko mule mshanduku ndani, unaponda pale, kunaisha unamaliza. Ndio kila mara ni vile wazazi, kama kuko maneno kwa mfano ya kusema mtoto eko wa kulofa, ndio ile namna ile unaweza kufanya, unakonga hapa pa ngengele, ngengele itafanya nini? Itakuonesha tarehe na unaongeza ile tarehe na mwanzo na mwisho ile masiku ile mtoto atabakia nyumbani au atarofa ku masomo. Ndio zaidi zaidi hapa tunapenda tena kuongelea kama unafungula kwa mfano kalenda, unaona pale uko unaangalia mahudhurio ya mtoto yako, utaona hii maalama. Hii alama hapa inatuonyesha kwamba kwa hii masiku mtoto alijulishiwa na mtoto masomo anajua ya kusema huyu mtoto asitakuwa siku ya leo na balibajulisha. Hii alama inaonyesha hapa, kama unaona iko inaonyesha saa na mikuki ndani. Hii inatuonyesha banasema tadi, ni kusema mtoto alifika nyuma, asikufike mbele ya wakati, alifika nyuma. Hapa kwa hii zaidi kama unaona hivi, kwa hii masiku ni kusema haina masiku ya shule ile haipangiwe, hii masiku haipangiwe. Na hii inaonyesha seme kuko beko naenda ku maaktivite fulani fulani ile beko nayo, ndio pale unaweza kuona iko na hii alama. Na hii aina haipangiwe, hii alama inaonyesha haipangiwe. Hii alama inaonyesha seme mtoto alilofa meko, lakini abakujulishiwe masomo, shule haikujulishie. Hii ni shule haikujulishiwe, hii ni haikupangiwe, ni vile. Na kama unaendelea na kuangalia Utaona kwa mfano hapa banatupangia kila wakati, na tunajua seme kuangalia mahudhurio ya watoto wetu kupitia njia ya ParentVue iko na lazima kabisa. Hapa banatuonesha ni kupitia kila darasa. Hii ni madarasa ya mtoto yako, na kama unakonga hapa kwa mfano itakuonesha, angalia vile inatuonesha. Kama mimi nakonga hapa inatuonesha kwa mfano huyu mtoto alikuwa kwa masomo present, alikuwa kwa masomo masiku wanatutilia pale, alifika nyuma, asikufike nyuma, asikulofwe, ndio wanatupatia pale. Na kama unaangalia kwa hii darasa tena inatupatia masiku ile mtoto alianza kuingia, kama alifika nyuma, kama alilofa, na kama aliomba ruhusa, na ile aipangiwe watatupatia. Ni kila darasa vile vile vile, kila darasa, kila darasa, kila darasa, kila darasa, kila darasa, kila darasa. Na hii fomu ya graphic inatuonyesha namna ile mtoto anafanya nini, anaendelea na nani na shule yake. Unaona hapa wanatuonyesha hapa ni nyuma, hii ni kulofa. Sasa kama mimi napenda kupata habari yoyote, tagonga hapa. Kama mimi nagonga inafunguka. Kama inafunguka ndio mitaona kwa mfano hiyo hii inatupatia hapa, iko itatupatia habari yote ya kusema kama ilikuya mwezi mzima au muda ile mtoto namna ile kunatumika kufatana na nini, kufatana na mwanzo ya shule na kuendelea. Ndiyo hapa kama mimi napenda kukonga hapa, napita ni page ya pili, inaweza kuwa mwezi period ya pili au period ya tatu au ya nne, kufatana na vile mtoto iko nafanya nini, iko nasoma. Hii inanisaidia mimi mzazi ya kujua namna gani mtoto iko naendelea na nini, iko naendelea na shule yake. Ndio ya muhimu zaidi ya kujua wazazi, kama kila mara tunaangalia mahudhurio ya watoto yetu, tunapasha kuangalia kupitia hii njia ya ParentVue. Tunagonga hapa pa attendance, njo mahudhurio, na kama tunagonga pa mahudhurio itatufungulia hivi, natufungulia. Kisha kutufungulia hivi, kama napenda kujulisha shule ya mtoto yangu kusema mtoto leo iko mgonjwa au kuko maneno fulani ndani ya familia, mtoto asiwezi kufika shuleni, na konga hapa. Kisha kukonga hapa itafunguka, na kama inafunguka natia ile tarehe, na kisha mina gonga pa save, ile habari iko ndani ya ParentVue yangu, na ba mwalimu bataona ile habari au shule ya mtoto yangu itaona ile habari. Na sasa hapa hii maalama zaidi zaidi ndio inatusaidia namna ya kusoma, ya kujua seme mtoto hapa, ya kusema mtoto barijulisha hapa, mtoto alifika nyuma hapa, ashikujulishe ni kusema kwa ile siku alofa. Ndio hapa ni kusema barenda kuma activité fulani ile inaangalia shuleni. Hapa ni kusema aina ya kupangiwa, hii alama ni aina ya kupangiwa. Kwa mfano kama tunapenda kuangalia kwa mtoto mwingine, kwa mfano mtoto huyu wa masomo ya juu au high school, kama mimi nakonga pale, ndio taona ile maalama iko pamoja pamoja pale, na kisha yake kama mimi napenda kuangalia kila darasa, juu utapata habari. Kisha kupata habari itakujulisha kwa kila darasa, kwa kila darasa ya kujua seme mtoto kwa hii darasa aliingia namna gani, hiyo ile wanatupangia. Hii njoo ya mtoto kwa mfano ya masomo ya juu, unaona wanatupangia hapa darasa vile mtoto anaanza kufanya nini, vile anaanza kufuata nani darasa yake, kila darasa vile mtoto kunaendelea na madarasa yake pale, utaona alikuwa mu darasa yake masiku ngapi, alifika nyuma masiku ngapi, alilofa masiku ngapi, na aliomba msamaha masiku ngapi, na asikuombe msamaha alilofa ilikuwa masiku ngapi. Ndio hii inatuonyesha kila darasa vile iko nenda na kutuonyesha vile. Hii ni kwa mfano tunaona hii ni masomo ya juu au ile mimi nasema high school, hiyo inatupatia hii mfano. Ndio kwa kila darasa inatupatia mfano. Kwa mfano hapa unaona banatupatia masiku ile mtoto alikuwa shuleni na masiku ile Alikuwa mwile darasa na masiku ile alilofa na masiku ile asikombe Usama juu yasipokwenda ku masomo iko pale, inatutilia pale. Hapa tuko na moja, inatuonyesha pale moja, inatuonyesha tena pale moja. Ni vile ni kila darasa, kama una uko hapa kila darasa iko inatuonyesha vile. Sasa kwa mfano hapa unaona wanatuonyesha ile naangalia ma period ile mtoto alikuwa shuleni, unaona banatupatia sasa, hii inatupatia kwa hii fomu inatupatia hii graphic, inatupatia nini? Inatupatia maneno yote ya inatuonyesha ile. Tuko na malama mbili hapa, unaona hii ya inatuonyesha pale alifika nyuma, hii ya mwekundu ni pale alilofa, ndio pale unaona inaonyesha hapa kwa period ile mzima juu ya madarasa yote, ndio. Na ile kama tunashuka hapa inatuonyesha, unaona hii period inatuonyesha maalama yote kwa hii muda, inatuonyesha hii maalama yote. Hii ni maalama ya kuonyesha seme, unaona hiyo ile alilofa, hii ni alama ya kulofa kwa hii alama, kwa hii wakati alilofa. Hapa inatuonyesha kwa hii alama inatuonyesha nini, alikuwa na appointment, ndio. Na kama unapenda kufungula jua kuona hivi yote vile inaendelea, mimi namionyesha seme utagonga hapa, kama inatia on ni kusema inafunguka, kama unagonga tena inaenda off, hautaona kitu juu ya period ile wakati ile mzima. Njoo pale hapa unaona mimi napika on inafunguka, ndio inatupatia hii habari. Na kama mimi napenda kuendelea kuangalia muda ingine nakonga hapa juu mimi naenda tena na page nyingine inanipatia hii habari, na mimi naweza kukonga hapa. Hii ni mapeji iko naenda nakupatia vile mtoto anaanza kwenda kuendelea na kutumika. Ni ile tunaona njoo ile namna tunaweza kutumikisha ili tunasema ParentVue yetu na kuangalia mahudhurio ya watoto wetu shuleni. Zaidi zaidi tunaongelea hapa maneno ya mahudhurio, tunaongelea hapa maneno ya attendance. Kwa maneno ya attendance ni kufuata na kujua namna watoto wetu beko naendelea na nini, banaendelea na shule yao. Na kia muhimu kabisa, kama unapata hiyo habari na auelewe zaidi, unaweza kujulisha shule, unaweza kujulisha shule ya mtoto yako, unaweza kuwapigia juu ya kupata hiyo habari, na kisha kuwapigia utapata ile habari. Kama haupata habari kupitia njia ya masomo ya mtoto yako, unaweza kupitia hata kwa case manager ule unajua anasimamia watoto wetu shuleni, unamupigia kwa, lakini siku ya leo naona mtoto wangu alifanya nini, alilofa, au nilipata habari kutoka shuleni ya kwamba mtoto alilofa, sasa sina na habari kabisa, nitafanya nini? Na mutasiliana na shule au mutasiliana na case manager juu ya kujua mtumikio ya watoto wetu shuleni, mahudhurio yao na maendeleo yao shuleni. Ni kia muhimu zaidi wazazi. Aksanti kwenu.